Hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Tunaye Dr. Patrick kutoka all the way South Carolina na mimi niko Washington DC. Tuna mgeni rasmi, atajitambulisha jina lake nani, yeye ni nani, na story nzuri tu ya kuweza kutupa ili Watanzania tupate kufaidika na kile ambacho mgeni wetu amekuja nacho kutoka leo hapa studio. Dr. Patrick, karibu sana kumkaribisha mgeni wetu.
Asante sana Nassor, karibu katika kipindi chetu hii. Kama vile Abu alivyotupatisha utambulizi, karibu katika kipindi chetu cha siku hii ya leo.
Asante sana dokta, kama alivyoeleza kwamba mimi jina langu ni Nassor Salim Mahruki, ni mkazi wa Zanzibar, naishi Nungwi, ni Mtanzania ambaye hivi sasa kwa wakati tunavyozungumza nipo katika jiji la Santiago hapa nchini Spain, katika sehemu za Gracia.
Asante sana. Kama ulivyoanza kwamba uko ughaibuni katika taifa la hapo katika nchi ya Spain. Hebu tuambie ni nini hasa na dhumuni la wewe kufanya matembezi haya. Tupatie tu maelekezo kwamba matembezi hayo yameanzia wapi na ameishia wapi na amechukua siku ngapi. Karibu Bwana Nassor.
Asante sana dokta, na kama ulivyoeleza kwamba haya ni matembezi au kwa jina la kigeni wanaliita ni Camino Walk Santiago. Haya matembezi ni matembezi ambayo asili yake yamevumbuliwa kama miaka 2000 iliyopita, na hakika ni matembezi yenye imani ya dini.
Ndio.
Kuna dini tofauti, na huyo mwanzishaji alikuwa ni mtu ambaye mtu wa kanisa na amefanya miaka 2000 iliyopita, historia ndio inavyosema. Ingawa hivi sasa yanafanyika sana, yanakuwa na maarufu sana katika dunia, ambayo unaweza kuanzia nchi tofauti katika bara la Ulaya, lakini kumalizikia hapa, unamalizikia hapa Santiago. Kwa maana nyingine, hapa Santiago ndio kama ndio headquarter, au unaweza kusema ndio kituo cha mwisho. Mtu yoyote katika pembe zote za Europe akianzia aje malizie hapa, hatima yake, makao makuu yake ndio hapa.
Sasa hapo ukisema San Diego, kuna watu ambao wako huku Marekani wanaweza kufikiria ni California. San Diego iko katika nchi gani? Hebu tufafanulie kwa kifupi tu hapo. San Diego,
Santiago ipo ni Santiago na iko katika mji wa Spain ya
Spain. Okay.
Spain kabisa huku na ni kaskazini mwa Spain kwa hakika. Na mimi nimeanzia mwendo wangu kutoka Lisbon, Portugal, ambao ulikuwa ni kusini.
Sasa katika matembezi haya unaweza kutuambia changamoto zilikuwa ni nini ulipokuwa mkitembea huko kutokea mlikoanzia na katikati ya matembezi? Hebu zungumzia kidogo safari ya yote kwa ujumla. Karibu.
Asante sana Dokta. Nafikiri kabla sijazungumza changamoto, labda kidogo nielezee safari hii au mwendo huu yani watu wanafanya kwa malengo gani?
Ama faida.
Kama faida yake na ambazo watu wanazifanya, kwa sababu kila anayefanya mwendo huu huwa ana sababu maalum.
Ndio.
Na asili yake kama nilivyozungumza hapo mwanzo ilikuwa ni dini, ni imani ya dini watu wanafanya, kama dini ya watu Waislamu wanaoamini kwenda Maka, au wa Jerusalem, Majushi wanaenda Jerusalem, wana imani hiyo. Hii ndio chanzo chake. Ingawa hivi sasa kwamba watu wanafanya mwendo huu ni kama watu kujitafakari kwa sababu tofauti tofauti. Mfano, utakuta watu ukizungumza nao wanakwambia anafanya hivi mtu kwamba labda ameachishwa kazi ghafla, au labda amevunja masuala katika relationship au ndoa imevunjika ghafla, hata kajitambue.
Wow.
Lakini pia unakuta wengine wanafanya swala hili ni kwamba mtu kwa mfano amepata ajali, lakini amesalimika na ajali kubwa. Kwa hivyo anafanya njia hii kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amemuokoa na ile ajali. Hii ni kama anaita sadaka au kama unaita ile kwamba unatoa, mtu anatoa kafara. Kwa hivyo kwa hakika kila mmoja anafanya kwa sababu zake tofauti tofauti, na watu wa aina gani kwa mfano wanafanya. Wanatoka watu nchi tofauti tofauti, kutoka kuanzia Colombia, wanatoka kutoka Brazil, South Korea ambao wapo wengi kabisa, wanatoka kutoka Canada, huko kwenu na huko USA wapo kutoka Marekani wengi sana. Kwa hakika ni kila ya nchi ya pembe ya dunia wako wanafanya mwendo huu.
Sasa Bwana Nassor, katika safari hii au mwendo huu, hebu tuambie ni umbali gani, utembea kilomita ngapi na siku ngapi? Karibu Nassor.
Haya, asante. Mimi nitazungumza kuna experience yangu mwenyewe ni kwamba mimi imenichukua siku 27 kutembea kwa miguu, ingawa na katika siku 27 kwa kila siku unatembea baina ya masaa 5 mpaka 9, inategemea hivyo siku ulivyoamka na ulivyojipangia. Ni mwendo wa hiari, hulazimiki lazima uende kilomita 30 au 40 au masaa 5. Unatembea mpaka vile unavyojisikia mwenyewe, mimi nimechoka, umeamua kukaa, unakaa. Kwa hivyo ni mwendo ambao umenichukua karibu masaa 140 katika siku hizo 27, na mara nyingi mimi nilikuwa nikitembea baina ya masaa 5 mpaka 9 ili kufikia hapa.
Wow. Sasa safari yenu hiyo, na tunaelewa kwamba ulikuwa utembei peke yake, ni watu wengi sana wanatoka duniani wanatembea katika matembezi haya zaidi ya kilomita kama ulivyozungumzia 600 hivi. Sasa hebu tuambie ni changamoto gani ambazo mmekutana nazo wakati ulivyoanza safari? Karibu Bwana Nassor.
Asante. Changamoto kubwa ni kwamba kwanza, kwa mfano katika wiki ya mwanzo, huu mwili haujazoea kutembea, na mimi nikitembea natembea na mzigo wangu, sio kama natembea peke yangu.
Ndiyo.
Kama mimi kwa mfano nilikuwa nikitembea na mzigo wa kilo 8, ingawa wanashauri kwamba mtu anatembea anachukua mzigo wa 10% kutoka na uzito wake halisi. Kwa mfano kama mimi na uzito wa kilo 75, basi nichukue mzigo wa kilo 7.5. Kama kuna mtu mwingine ana uzito wa kilo 80, anaweza akachukua mzigo kilo 8, rucksack yake ambayo ina vitu vyake kila kitu, vile vitu muhimu. Sasa changamoto kubwa ni kwamba kutokana na kwamba ni hali ya hewa kwa kweli haitabiriki kama mnavyoelewa huku Ulaya, asubuhi unaweza kuamka jua alafu ghafla ikanyesha mvua.
Atlantic Ocean, yeah.
Lakini changamoto nyingine ile ni kwamba saa nyingine unapita kwenye msitu na inachukua muda mkubwa bila kuona kijiji, unaona, na bila shaka unakuwa unahitaji mahitaji kama hasa ni maji ya kunywa. Baadhi ya wakati kidogo inakuwa ni changamoto, lakini sio kwamba inakufanya labda mpaka unamaliziwa nguvu kabisa. Unafika sehemu unaenda unapata ile mahitaji, ndio changamoto ngumu zaidi hiyo.
Sasa katika safari hiyo ni kipindi gani na wakati gani uliona kwamba hapa sasa nahitaji nitumie busara na hekima, kwa sababu ulikuwa unaelemewa na hizi changamoto, kwa mfano chakula, maji, labda hali ya hewa. Kuna kitu kama hicho kiliwahi kukuta katika safari hii ya siku zaidi ya 27 hivi?
Kwa hakika katika siku zote, siku moja ndio kidogo nilipata changamoto kubwa, kwa sababu kama nilivyosema hapo kabla kwamba hizi njia unafuata signal maalum, kuna alama maalum unaifuata inakuongoza, na hii ndio kiutamaduni iko tokea miaka na miaka inakuwa inafuata hizo wana saini za kufuata. Nilipata mimi ni kwamba kuna siku niliamua kwenda mwendo mkubwa kidogo, kutokana na kwamba ya ile sehemu ambayo nilikusudia kufika, nilipofika likawa ile hostel imejaa. Kwa hivyo baada ya kufanya maamuzi mengine nikaamua kuendelea mbele zaidi. Kwa hivyo nilipata malengelenge ya miguu ambayo kwa jina la kigeni wanaita blister, kitu ambacho kiliniathiri kwamba siku ya pili yake sikuweza kuendelea na safari, ikabidi ile sehemu nikae siku mbili. Lakini ilifika time baada ya kufika hapo nilipofikia kwenye hoteli, ile kitendo cha kutoka pale ndani ya hoteli kwenda nje kutafuta chakula tu, ambao ni mwendo naweza nikasema kama mita 200, basi ilikuwa changamoto kubwa sana, kwa sababu miguu ilikuwa tayari na malengelenge kila sehemu, na hali ya hewa ilikuwa mbaya sana, ilikuwa baridi. Kwa hivyo ilikuwa siwezi kuvaa kama kanda mbili, ikabidi nivae viatu vile vile ambavyo nini. Nilifanikiwa, lakini kwa kweli kidogo nilipata maumivu, na ikabidi siku ile, siku ya pili yake nikashindwa ku nini, nilipoamka asubuhi miguu imevimba, nikaamua kulala siku nyingine, alafu siku ya tatu yake nikaendelea na safari kama kawaida.
Sasa kwa wale Watanzania kutoka bara, unawaambia waende katika tovuti gani ili waweze nawe katika siku zinazokuja za baadaye wakiamua kuungana nawe au kwenda wenyewe binafsi katika matembezi haya, kama ulivyozungumzia tokea mwanzo, ni kama therapy. Ni waende katika tovuti gani? Karibu Bwana Nassor.
Asante sana bwana, kwamba kuna tovuti nyingi tu. Kwanza ukianzia na kuanzia kwenye Google, ukiandika Camino Santiago Walk zitakuja nyingi tu, lakini kizuri zaidi unaweza kwenda katika YouTube, ambao pia unakuta watu wengi ambao wanafanya, wako wengine wanafanya kwamba wanaelezea ile safari kutoka experience yake, ambao wanakuwa wanakupa dondoo nyingi sana za tahadhari, ambao kwa kweli ni nzuri sana kwenye YouTube. Pia unaweza kuandika keyword, unaweza kuandika Camino Santiago. Lakini pia sasa hivi katika social media kama watu wenye Facebook, unaweza kuungana na forum za ule mwendo utakaoenda. Kwa mfano mimi mara hii nilitaka kutoka Lisbon kuja hapa, nilijiunga kwenye Facebook kwenye wanaandika Portuguese Camino Santiago. Kwa hivyo nikajiunga katika Facebook, ikawa napata zile tip za mara kwa mara. Na kwa mfano utaka mwendo mwingine utakufanya wewe kutoka Norway au utaka kutoka Ujerumani au kutoka Ufaransa, basi unatafuta ile forum ya ile mji ambao unautaka kwenye social media, unajiunga na watu wanakuwa wanasaidia sana. Kwa hivyo mtu anajieleza, anakupa contact yake, hata kama unataka kumuuliza masuala mengine private, basi pia una nafasi ya kumuuliza. Kila mmoja anajifanya kwa kujitolea hii.
Ndio. Najua muda si rafiki sana na ngoja nirudishe kwa Abdulshatir labda na lolote la kuuliza. Karibu Shatir katika studio zetu za hapo.
Asante sana, na sijui nasikika Dokta?
Yeah, unasikika vizuri sana.
Okay, asante sana Dokta, asante sana Nassor. Kwa kweli kwa mtu ambaye anasikika nafikiri atasikiliza interview atajifunza kitu hapa. Ni Nassor yule yule ambaye alizunguka ulimwengu kwa boti za kutweka, kama tushafanya interview naye hapa sio mara moja wala sio mara mbili. Ni mgeni kwa kile ambacho ametuletea chengine zaidi, ambazo ndizo matembezi ya Camino Santiago. Labda Nassor, uweze kutuelezea kitu ambacho ni faida gani ambapo wewe umefaidika, kama vile umesema hizo matembezi haya yanakuwa na mtu anaweka mtu kama ni tiba, kama mtu ni tiba ambayo ya kisaikolojia amepata, ama tiba inaendana na msongo wa mawazo, matatizo ya hapa na hapa kimaisha, changamoto anazozipata, ndo anakwenda katika msimamo huu. Labda wewe katika kutembea kwako, na umeshamaliza kilomita karibia 600 kutembea kwako, kuna kitu ambacho wewe umekiona katika mwili wako ama nini umefaidika nacho? Ni kitu gani ambacho na umefaidika nacho katika matembezi ambayo hayo umetembea?
Kwa hakika faida zipo nyingi sana, lakini kwanza faida moja kubwa ambayo mimi binafsi kabisa nimejisikia ni utulivu wa akili. Faida nyingine ni nafasi moja kubwa sana ina kukutanisha na watu rika tofauti, umri tofauti na wenye uzoefu tofauti. Kama mimi binafsi nimekutana na watu ambao ni instructor wa ndege ambao walikuwa ni wastaafu katika jeshi la Ufaransa.
Ndio.
Nimekutana na maprofesa ambao ni kutoka South nini America, lakini pia nimekutana na watu ambao labda pengine naweza kusema ni watu wana uzoefu hali ya juu sana kuhusu mambo ya nini, mambo experience za kazi zao waliofanya za kama madirector wa makampuni kubwa kubwa hapa Ulaya.
Ndio.
Unakutana na watu aina tofauti na unakutana na watu wanafanya hili kama ninachofanya mimi kwa sababu ya afya tu. Anakwambia mtu, mimi nilipata ajali kubwa sana na sikufikiria kama naweza tena kutembea. Hiyo mtu kutembea hivi, natembea kwa kushukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimeweza tena kutembea, kama alivyosema dokta, ni kama therapy. Kwa hivyo kwanza inakupa utulivu wa akili, lakini pia inakupa siha zaidi katika mwili, unajisikia mwepesi kabisa. Kama mimi hivi sasa hivi kwa mfano, tokea jana nimefika hapa, yani sasa hivi nikitembea nikipanda hii milima wala sihisi kabisa, yani niko vizuri sana sana kabisa na najisikia mwepesi.
Na nini maoni yako kwa watu ambao sasa hivi Nassor wanakusikiliza katika clip hii ya Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News?
Ninachosema ni kwamba watu wawe na mwamko kwamba swala hili ni swala la afya, na mtu asitume sababu kwamba kazi nyingi au na family, ni swala mtu la afya yake mwenye binafsi na familia yake kwa kweli. Na uzuri wake ni kwamba haina kiwango, lazima ufike kiwango fulani ndio ufanye. Unafanya kwa mujibu wa nafasi yako wa wakati, unafanya kwa mujibu wa uwezo wako wa afya yako, na unafanya kwa mujibu wa malengo ambayo mwenyewe umejipangia. Maana yake nini?
Ni kwamba inakupa ule kwamba flexibility ya kufanya vile unavyopenda, na imani kabisa ukianza kufanya ukaona zile faida zake, basi itakuwa ni kitu endelevu. Unaweza ukafanya labda kila baada ya mwezi mara moja mara mbili, inategemea kila mtu na nafasi yake.
Labda swali moja la mwisho Nassor, ukilinganisha labda kwa matembezi kilomita zaidi ya 600 ambazo umetembea, unataka kwa mtu ambaye asiojua kilomita kutoka wapi mpaka wapi, labda
Inategemea sasa. Kwa mfano mimi nitakupa mfano kilomita sizijua kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma ni kama, dokta anaweza kunisaidia, ni kama kilomita 620 nafikiria au 50 ya
Yeah, tena karibu ndio mpaka Dodoma.
kutoka Dar mpaka Dodoma?
Dodoma.
Yeah.
Lakini ukitoka Zanzibar sasa, kama kwa mfano unataka uende pale kutoka Stone Town mpaka Nungwi uende mara 10, kwa sababu pale ni kilomita 60 kutoka Stone Town pale mpaka Nungwi. Kwa hivyo uende mara 10 kwenda na kurudi ili ufikishe kilomita 600.
Swali la mwisho Nassor, nafikiri kwa ambao wanatusikiliza watapata faida kwamba labda mnapata chochote certificate labda ama kombe katika hii matembezi haya mnayotembea, kuna kitu.
Ni swala zuri sana kwa kweli, nilikuwa nimeshasahau kulielezea. Ni swala zuri kabisa Abu, ni kwamba huu mwendo ukitaka kuanza unatakiwa kuna sehemu maalum unaenda kujirejista. Ukijirejista wanakupa karatasi, yani wanaita passport, wanaita pilgrim passport. Nini maana yake hiyo passport? Ni kwamba kila mji unaotembea unatakiwa upige stamp ile hostel unafikia. Kwa hivyo kila hostel unakuwa na stamp, wanakupigia ule muhuri na tarehe ulioenda, mpaka ukifika pa Compostela ili wakupe certificate, itabidi ile upeleke ile passport ambayo inaita pilgrim passport, wanaiangalia ile mihuri, alafu wanakupa certificate kwa mujibu wa ule mwendo uliokwenda. Kwa hivyo hilo ndio utaratibu uliopo, bila kujali siku ngapi. Wewe muhimu wewe umepita zile njia ambazo unatakiwa upite basi.
Asante sana Nassor kwa kuwa mkarimu nasi kuweza kuongea Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Hatuna budi kukutakia kila la heri, na pole sana kwa misukosuko, pole sana kwa kupata any kind of majeraha. Sisi tunakutakia tu urudi nyumbani salama. Kwa wale ambao wanatusikiliza, huyo ni Nassor ambaye ametembea kilomita zaidi ya 600 katika matembezi haya ya Camino de Santiago kule Spain. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunawatakia siku njema kwa ambao wanatusikiliza.
Na mimi pia naomba mnipe nafasi ya kuwashukuru nyinyi Swahili News na Swahili Villa kwa kunipa nafasi ya kuzungumza na nyinyi. Kwa hakika nyinyi ni watu wachache kabisa katika wenzetu mliotoka huku na mko huko ughaibuni, lakini mna uzalendo wa kujitolea bila kutarajia chochote kwa kutuelimisha, kufahamisha watu mambo yanaendelea katika dunia mwanzo, mna share na sisi kule tuliko, na kwa hakika hili jambo mnalifanya bila kwa matarajio yoyote, na katika imani zetu wanasema kwamba atakayekulipa zaidi ni Mwenyezi Mungu, na kutakieni kila la kheri, muendelee na uzalendo huo, msichoke.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Inshallah. Ndio, ndio.
Hichi kitu mnakifanya kwa nia safi, na imani kubwa na nyinyi kwamba kuna iko siku matunda yake yatatambulika, watu wataja kuelewa mchango wenu mnaofanya hivi sasa. Ni hulka binadamu tu inakuwa inachukua muda kutambua hichi mnachokifanya hivi sasa. Mi imani yangu kwamba katika kipindi kifupi kijacho mtatambulika inshallah.
Asante sana Bwana Nassor. Abdushatir, kwako.
Asante sana.
Asante sana, nashukuru sana bwana.
Asante.